Kumekuja vifaa vipya. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kwa wakuu wa mikoa wapya watano, na katika mabadiliko hayo mimi nimenusurika. Pafupi hapo. Hapo pafupi hapo. Mheshimiwa Rais amehamishia vituo vipya wakuu wa mikoa wawili. Wa Shinyanga amekwenda Simiyu, wa Simiyu amekwenda Arusha. Jogoo wa shamba nimenusurika shamba. Pafupi hapo. Hata angehamisha mmoja tu alafu mimi nikanusurika. Pafupi hapo. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa kwa kuendelea kuniamini. Unajua wakuu wa mikoa tunaposikia kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kidogo kwa wakuu wa mikoa, aya, ukinusurika unasema Mungu bado yupo. Anapotumia hii busara kumpandisha mkuu wa wilaya kuwa mkuu wa mkoa, mimi ananifurahisha kwa sababu anafanya na nyinyi wengine mliobakia muongeze bidii. Kwamba kumbe hili swala linawezekana. Alafu anafanya kama wale wa kwangu, unaona hao wa kwangu hawa, hao wana shughuli. Usione. Kwa hiyo anawafanya wapunguze baadhi ya shughuli, waongeze juhudi katika baadhi ya shughuli. Mimi wakati ule mjumbe wa kamati kuu jaribu nikatoka na kura hizi. Sasa kule nirudi kufanya nini sasa? Mzee Wasira anasema wao zamani walikuwa na bahati kwa sababu madaraja yalikuwa hakuna. Kwa hiyo ukitaka kuvuka mto unatafuta mlingoti ambao ni mrefu kuliko wewe, sasa unajaribu. Ukifika sehemu ukaona ule mlingoti nao umekwenda mpaka ukawa chini yako, unarudi kwanza ule mto upungue kina. Sasa sisi kulikuwa kuna madaraja, sasa madaraja mengine yanabomoka. Kwa hiyo mimi nikaona nibaki huku, na nimeshamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Au labda nyinyi hamnitaki. Kama kuna mtu anitaki, nataka nimuone sura yake jinsi anavyofanana, halafu nimchukulie hatua. Kwa hiyo tumepata nani mwingine mpya, mkurugenzi. Kwa hiyo huyu mmoja, mwingine ana kazi maalum ambaye huyu ndio wa jiji sasa. Ndio, kwa sababu yule wa jiji nilikuwa naye, tulikuwa naye Manyara. Baadaye mama akapangua pangua, yeye akaja huku, mimi niko shamba sasa hivi Sumbawanga. Mungu akubariki sana.